Bana, mambo vipi? I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. Bana, karibu kwenye B-Trending kutoka hapa hapa BUBOrankTV, na leo tumepata nafasi ya kupiga story na moja ya msanii kutoka Rock City Mwanza, Montizzo. Tutapiga naye story kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya sasa hivi ni ku stick around na usitoke hapo sasa hivi. Bana Montizzo, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Harakati vipi?
Good.
Kama kawaida.
Fresh.
Montizzo, nimeona muonekano wako wa nywele kuna rangi mbili. Kuna blue, kuna njano. Ina maana gani kwenye mziki wako?
Nafikiri ni brand, unajua. Yani ni brand. Jinsi ambavyo watu wanajidi kunicontrol na watu ambao naishi nao pia. Mi mwanangu na mionekano mingi. Leo unaweza kunikuta hivi alafu kesho kunikuta kivingine kabisa.
Okay, Instagram, kwenye page yako ya Instagram unajiita Montizzo Tembo. Tunafahamu kabisa Tanzania tuna tembo mwingine ambaye ni Harmonize. Hauoni kama jina la Harmonize umelichukua na kulifanya la kwako?
Unajua kwani hizi interview nakutana nazo nyingi sana bro. Swala la tembo, mimi nimeanza kujiita tembo mwanangu mwaka 2014. Harmonize alianza lini? Na kuuliza wewe sasa. Fanya research, Harmonize kaanza juzi. Tena jana.
Kwa kwenye game umeingia kabla ya Harmonize.
Harmonize kaanza kitambo. Unajua mimi nilikuwa nasoma Uganda na nini. Nilikuwa nimeplay sana party za kusoma na nini. Kwa hiyo nikasema da, ngoja kwanza nipige kwanza kitabu. Alafu game nitafanya. Nili trust kwenye hilo. Lakini swala la kwamba eti ile jina Harmonize itakiwa kuna sometime pia sisi wasanii watu tunawafollow hawa wasanii. DM unamtext message bro, nataka hiki nataka hiki. Umeona? Mesha kujibiwa na bro na Harmonize mwanangu. Wakati na mtext message ilikuwa ni show moja amekuja kufanya show mwanangu, ilikuwa ni Mwanza nafikiri. Nikamtext bro, nataka show ni support. Umeona, alichoniambia fika tu eneo la tukio. Lakini aliona ni Montizzo Tembo. Wakati wanajiita ni Harmonize Konde Boy, Konde si Konde. Nikasema it is good. Tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Lakini mpaka nashangaa nakuja kujiita Tembo, ina maana aliona kwamba kuna tembo mwingine. Mimi na respect sana kuona kitu nilichokianzisha kinafanywa na mtu mkubwa. So siwezi nikasema eti kwamba Harmonize kaiba sijui nini, hapana. Naona kabisa kitu ambacho tulikuwa nacho mimi amefanya mtu mkubwa yani.
Wasanii kutoka Rock City Mwanza wameonekana sasa hivi hawafanyi vizuri sana kwenye game la hapa Bongo, Bongo Flava kwa ujumla. Hii changamoto kwa upande wako sasa unaichukuliaje na unaonaje kwenye mziki jumla wa hapa Tanzania?
Unajua mwanangu, Rock City kuna watu wanajua, ila tatizo ni moja. Kwa mfano kuna wasanii ambao nikikutajia Mwanza mpaka leo wanawazumu mbali. Kuna baddest mmoja gelo mmoja aitwa Monila Pendeza. Kuna baddest mwingine boy saa anaitwa Dr. Soli. Saa hapo sijakutajia wengine. Umeona, ambao yani hata mpigie simu sasa hivi mwanangu, kama una simu mpigie Chibaba sasa hivi. Mwambie mwanangu hivi unamuona TJ Montizzo, atakwambia fighter. Afu mwambie akutajia wasanii wengine wa Rock City Mwanza, hawezi kumkosa mle ndani MG Smart. Umeona? Yani kuna wasanii ambao mwanangu akifanya kitu unasema it is good.
Yes, leo kitu kikubwa ambacho kimenileta hapa kufanya interview na wewe ni project mpya ambayo imetoka, Irudiwe. Umefanya na MG Smart pamoja na mwingine nani yule?
Josability.
Yes, na Ability. Kwanza kabisa project idea nzima ilianzia wapi na maproducer waliofanya hii ngoma ni nani na nani, na video pia tunaona pia na video imetoka, si ndio?
Video ishatoka.
Yes, na video tunataka tujue director amefanya nani.
Dimola mnyama. Dimola naweza nikamzungumzia kidogo ila kikubwa. Dimola ni mmoja kati ya madirector ambao bro, nisikudanganye, yule mwamba Ana vitu ambavyo mwanangu msanii yoyote akifanya naye kazi anaona kabisa kuna kitu. Kwanza ana support kazi, unajua. Alafu pia ana vitu ambavyo anakushirikisha. Yaani haijalishi wewe ni msanii unakuja, sijui ni upcoming, sijui ni underground, sijui ni nini. Hapana, anakushirikisha. Sababu amefanya kazi na watu wakubwa ujue. Wakina Mr Blue, unajua wakina Lecho, wakina nani. Amefanya kazi na watu wakubwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani ukimpa track anakwambia fanya 1 2 3 na ukifeli niambie.
Na producer sasa wa ngoma ya Irudiwe ni Jaydrama, si ndio?
Jaydrama mtumbadi.
Yes, sasa tuizungumzie project ya Irudiwe sasa kwa undani hapo. Irudiwe, mimi binafsi kwanza nimepata nafasi ya kuisikiliza na kuitazama pia video yake. Irudiwe ni ngoma ambayo inaonekana ina sound kama hizi za kina Mabantu. Mabantu, unaona style ya kina Mabantu ambayo imekuja sasa hivi ndio the same kama hii ngoma yenu ya Irudiwe. Kitu kama hichi, comment kama hizi mnavyokutana nazo mnakuwa mnaweza mkaziongeleaje?
Unajua ni nini? Kwanza wana mimi nilikuwa sitaki kuwazungumzia. Si unaelewa? Ni kwa sababu tu umeforce kwamba mashabiki wataka wajue kipi kinachoendelea. Mabantu ni watu ambao na wa respect sana. Ila competition walioanzisha na mimi, competition kubwa ambayo hata nikisimulia hapa da. Aisee.
Kitu gani kiliwakumba wewe na Mabantu?
Da. Yaani kuna vitu bro, huwezi amini mimi natumiwa message mwanangu na watu mbalimbali ambao wanajiita timu Mabantu.
Mashabiki wa Mabantu au ni watu wake Mabantu?
Sijajua sasa sijui ni watu wake, sielewi. Lakini Mabantu wale mwanangu, sasa hivi wananitumia mimi message mwanangu, nikikuonesha bro kwenye simu yangu message ambazo zimejaza Mabantu.
Wanasemaje sasa Mabantu wanasemaje?
Da mwanangu. Yaani kuna vitu mpaka kuna wanangu ambao nikiwatumia message zile huwa naziforward. Hebu angalieni hawa mwanangu. Ila mimi niweke na Mabantu. Unajua sitaki kuongea sana kuhusu wale kwa sababu utaonekana nawapa vitu fulani. Lakini wale mwanangu kuna kitu.
Lakini hii idea ya mziki ambao Mabantu wanaimba sio kwamba wao walioianzisha. Wewe ni mmoja wa watu ambao uliwapa idea ya hiyo nyimbo.
Yaani bro, unasikia? Piga ugaragaza 80% za hizi track hizi. Sawa, mimi ndo niliwatoa. Hebu kawaangalie ngoma zao za zamani. Kawaangalie tu. Ngoma za zamani zile walizokuwa wanafanya. Sawa, kawaangalie ngoma zile za zamani. Ndio utajua Mabantu walikuwaje na sasa hivi wakoje. Alafu nifuatilie mimi sawa kwenye ngoma zangu. Mpaka wale washai kuni block Instagram baada mimi kuwapa hizi idea hizi. Unajua hizi idea hizi zimeanzia Uganda bro. Kuna watu wanaimba Kilugha kule. Hizi idea ndo zilianza. Sasa mimi Kiganda sina kijua. Nikawaambia sikilizeni. Kwa hii design mnaoimba sijui mapenzi sijui nini, imbeni kwa staili hii. Ndo akaja kutoa hivyo vitu. Na mimi mwanangu bro sina roho ya kukunja. Nikawa blaze. Mpaka hawa wanangu ambao naishi nao wanajua Montizzo.
Lakini sasa Montizzo, kuna comments pia ambazo tunakutana nazo kwamba hata beat ambayo mmeitumia kwenye nyimbo yenu ya Irudiwe inaonekana kabisa ni the same kama beat ambazo Gachi B anawatengenezea Mabantu. Vitu kama hivi pia ukikutana navyo wewe unaweza ukavisemeaje? Maana yake wewe unaweza uka clear the air leo.
Kuhusu hili swali nafikiri unaweza ukamuuliza Jaydrama.
Jaydrama si yupo leo hapa, na hisi tutapata nafasi pia kuongea naye.
Mkimpigia simu si unajua na ana brand zake. Mkimpigia simu kama atakuwa free fresh.
Tutafanya kila kitakachowezekana mtazamaji ili tumpate Jaydrama pia naye aweze ku clear the air. Lakini MG Smart ni kama nilimuona hapa studio.
Nafikiri MG naye humpigie.
Basi ngoja tufanye hima kama ulivyoniambia wewe kwamba tujaribu kumcheki kama tutampata Jaydrama studio hapo, lakini pia na MG Smart. Maanake hii kitu imekuwa ni kubwa sasa hivi kwenye mtandao wa kijamii kwamba hii nyimbo ya Irudiwe ni nyimbo ambayo mna sample nyimbo kutokana na nyimbo ambazo Mabantu sasa hivi wanazifanya, si ndivyo? Na hisi tukiwapata hawa pia wanaweza kalielezea hili vizuri. Mtazamaji wa BUBOrankTV, tuko na Tuko na msanii wetu Montizzo kutoka all the way Rock City Mwanza. Tunaongelea ngoma yake mpya ya Irudiwe, na kuna moja ya story ambayo inaendelea sasa hivi sana mitandaoni kuhusiana na ngoma kuonekana kwamba imeibwa kutoka kwa Mabantu. Sasa yuko MG Smart hapa pia ambaye ameshirikishwa kwenye hiyo ngoma na Montizzo. Tunafanya kila jitihada iwezekanavyo tuweze kumpata pia MG Smart ili tuweze kupiga naye story kuhusiana na ngoma hii. Stick around, usitoke hapo. Yes, as I told you, bado tuko hapa KC Media na tumepata nafasi ya kukutana na MG Smart, naye atatuelezea kuhusiana na issue ambayo tulikuwa tunaongelea kuhusiana na ile ngoma ya Irudiwe. MG, mambo vipi?
Kama kawa mwamba.
Harakati zinasemaje mzee wangu?
Fresh kabisa, baridi.
Kwanza kabla ya story nyingi, MG, hongera sana kwa ngoma kali uliofanya na Baisa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Imeleta mapinduzi.
Sana kwa kweli, na napokea simu kadhaa, comment kadhaa nyingi sana kuhusiana na hiyo kazi.
Na comment zikoje? Ni positive au watu wanasema ah, vipi MG umezingua?
Amna, yani kati ya ngoma zangu ile ni ngoma ambayo mimi imenipigisha hatua. Ya, yani mtaani kimenuka, kimewaka, unajua? Ya, iko hivyo mzee Dingi. Yani street kona yoyote ile tembea, usipoisikia unifuate nakupa hela.
Hata kwenye digital platform huko tunaupiga mpunga vizuri, au sio?
Ya, hizo vitu ambazo ni vitu ambazo za kawaida tu. Vitu za kawaida hizo mzee Dingi.
Yes. Sasa leo nimefika hapa studio kwenu, nilikuwa napiga story na Montizzo. Tukawa tunajaribu kuongelea ngoma yake mpya ambayo amekushirikisha inaitwa Irudiwe. Ngoma kwanza wewe unaweza ukaiongeleaje?
Ile ngoma iko vizuri na kipindi anafanya pia nilikuwepo sababu ya nilifanya chorus. Ya, so ni idea kubwa ya tofauti sana. Ya, hata wewe umesikia. Ya,
Mtaani huko kwenye mitandao ya kijamii wapi, Instagram, maana Instagram ndio sehemu ya kujiuza, si ndio?
ya Instagram.
Yes. Sasa kuna comment ambazo zimekuwa zinatoka nyingi kwamba ile ngoma ni ngoma ambayo imekuja katika maadhi ya ngoma hizi za kina Mabantu. Tumepiga story na Montizzo. Montizzo ametuambia hiyo style ya Mabantu sio kwamba wao Mabantu ndio wameileta, ni yeye mwenyewe kwanza alishawahi kuwapa idea na vitu kama hivyo. Wewe ukiwa kama msanii na umeshirikishwa kwenye ile ngoma, unaweza ukaongeleaje kauli kama hizi? Maana niliona nikikupata pia na wewe inaweza ikawa fresh zaidi.
Iko hivi, aliniambia Montizzo, aliniambia kwamba mabantu wao wanamtumia SMS fulani ambazo haziko katika uhalali. Umenielewa vizuri? Alafu sasa hivi unajua Montizzo ni mtoto wa Uswahilini, mtoto wa kiuni, so hizo pigo yeye haelewagi sana. So nilipopokea hayo malalamiko pia nikamwambia Monti, wewe usiwaze, wewe chapa kazi. Umeona bwana, kwa sababu ile ladha ni mziki mzuri, umeelewa vizuri, na anafanya mziki mzuri, so Irudiwe ni mziki mzuri, umeelewa? Aya, na kama hata ukisikiliza ile toni aliyoitumia mule Montizzo, unaweza ukaelewa kwamba ni bonge la ngoma ambalo hata wao mabantu wenyewe wameshtuka. Umenielewa vizuri? Ya, so Montizzo wasimletee hizo pigo ambazo hizo pigo za kinamna gani namna gani ya. Montizzo ni msanii mkali. Ya, umeelewa? So watu washindani kwenye kazi tu, ila achana na SMS. SMS kitu gani? Ya, wasilete hizo.
Ukiwa kama ni msanii ambaye umeshirikishwa kwenye hiyo ngoma, wao kama Mabantu, wewe hawajawahi kukucheki either mu au yule mwenzake Toa, hamna hata mmoja wapo ambaye alishawahi kukucheki kuhusiana na hiyo ngoma?
Amna. Hakuna hata mmoja, ila wanamcheki Montizzo sana sana kwa sababu ile ni ngoma yake. So wanamsumbua sana Monte. Ya, ila Monte ananifikishia taarifa, bwana wale madogo wanafanya hivi 1 2 3 1 2 3. Lakini si watoto wa Uswahilini, so tunaelewa hizo mambo. Lakini hatujafanya kuwa kopi wao. Umeelewa vizuri? Ile kazi kaifanya kama Montizzo kwa ubunifu. Umeelewa? Ni mziki mzuri. Watu wanahitaji mziki mzuri, you know. Ya, nafikiri wewe unaelewa mziki mzuri Dinge. Iko hivyo mwamba. So hata ulivyosikia ni mziki mzuri sana.
Montizzo amekushirikisha kwenye hiyo ngoma. Masuala ya mpunga na masuala mengine ya makubaliano yamekaaje hapo?
Montizzo
Au umetoa kama support?
kuhusu swala la mpunga amna.
Montizzo ni mwamba ambaye tumepambana kitambo Rock City. Unajua mimi ni mtoto wa Buzuruga, Buzuruga ustawi. So hata alivyoenda Uganda, umeelewa vizuri, anambia bro mimi niko Uganda nini fresh, hamna noma. Basi nakuja tufanye nini? Tufanye jambo da, umeelewa? Mpaka Irudiwe imekamilika. Sijamdai kwamba bana inabidi uniungie sijui mafuta. We bwana tembea tu na support ya studio hivyo nini, mimi nitakusupport kwenye sehemu zingine tofauti. Ya kwa siwezi nikamnani kwamba Montizzo bwana 1 2 3 1 2, sababu ana uwezo. Angekuwa ana uwezo lazima ningemwambia oa, sikiliza, fanya mazingira hata milioni 100 ngapi, si unanielewa vizuri, vitu kama hizo, lakini ana uwezo, so lazima nimsupport.
Unajua kwa nini nimekuuliza hilo swali MG? Nimeona ile ngoma imepostiwa katika YouTube channel ya Jose Ability, ambaye Jose Ability pia ni moja ya msanii ambaye ameshirikishwa kwenye hiyo ngoma. Hiyo sijajua kama wewe itafaa wewe kulijibu hilo swali au nije nimuulize yeye mwenyewe nani Montizzo.
Hilo swali ya muulize Montizzo kwa sababu Monti aliongea pia na mkurugenzi wa Jose Ability, umeelewa vizuri. Jose Ability mwenyewe alikubali ile kazi, ndio maana aliomba afanye verse ya 3, umeelewa vizuri, no verse ya pili ya. Kwa hiyo mpaka amefanya vile, aliipenda sana ile kazi. Hata pia management yake ya Jose Ability Mzee Nyarashi alipoisikia ikawa ile fresh. Sasa kwa hiyo kuna mazungumzo inabidi ajibu tu Montizzo hizo issue mzee Dingi.
Bwana MG, asante sana kwa time yako. Nilikuwa nataka nipige story na wewe kidogo kuhusiana na hii ngoma ambayo mmeifanya ya Irudiwe. Kwa haraka haraka, labda mashabiki zako sasa hivi wanakutazama, kuna ngoma nyingine ambayo unategemea kutoa au vitu kama hivyo hapo?
Ngoma zipo zinakuja, ngoma zipo zinakuja nyingi kali na makorabo kibao East Africa na nje pia ya East Africa.
Tuibie siri kidogo mzee.
No, hizo ni issue za ofisi.
Au tunaenda kizungu, surprise nyingi nini?
Surprise, surprise. Wao watulie tu sababu hii kazi yenyewe iko ndio kwanza iko moto mtaani. Ya, wao unapoizungumzia nikilewa mzee, ni street, ni mtaa. Umenielewa vizuri? Iko hivyo mzee Dingi.
Basi asante sana kwa time yako. Ngoja tumtafute Jaydrama, manake Jaydrama pia naye ana kisanga na mimi. Au si?
Hamna noma mwamba, karibuni.
Asante sana. Bana, stick around, tunaenda sasa hivi kupiga story na producer Jaydrama. Nimekuahidi kwamba wote nitawapata tu mpaka kieleweke siku ya leo. Twenzetu. Yes, as I told you, tuko KC Media hapa na sasa hivi tumempata producer ambaye anafanya vizuri kabisa, Jaydrama. Jaydrama, mambo vipi?
Bana fresh inakuaje?
Harakati zinasemaje ndugu yangu?
Bana kama kawa.
Naona mabiti kama kawaida mzee wangu.
Ya ndo zetu si unajua.
Na wasanii tunaona wanazidi kutoka tu wengi wakali, kina Montizzo kina nani.
Ya wengi sana, kazi tunafanya na watu wengi sana.
Sasa Jay, kuna moja ya story tulikuwa tunapiga hapa na Montizzo, lakini pia tumepiga na MG Smart. Yes, tumepiga nao story na kuhusiana na ngoma mpya ambayo imetoka sasa hivi inaitwa Irudiwe. Na tunajua wewe ndio producer wa ile ngoma, si ndio?
Yes, ndo mwenyewe.
Kwanza hongera, ngoma kali sana na ngoma inazidi kwenda mjini.
Bana bless, shukran sana.
Sasa tulitaka tufahamu kitu kimoja, manake kuna moja ya story ambayo inasema kwamba ile ngoma inafanana na ngoma hizi ambazo wanaimba sasa hivi akina Mabantu. Na kwanza tunakubaliana kwa hilo hapo.
Kufanana kwa kipi inategemea kwanza waoneshe kilichofanana. Kione.
Wanasema melodies, wanasema beat, na mimi nataka mimi na wewe tujikite zaidi kwenye beat, manake wewe ni producer na unapika mabeat, si ndio? Wanasema beat zile zinazo ambayo imetumiwa kwenye nyimbo ya Irudiwe ni beats ambazo anazifanya Gachi B. Tunajua Gachi B ndio producer ambaye anawafanyia sana akina Mabantu. Unavyokutana na comments kama hizi, unavyokutana na story kama hizi mtaani, wewe zinakukata kiasi gani na unaweza ukaziongeleaje?
Yote kwa yote kwanza mimi hainikati kitu chochote. Cha kwanza ya kwa sababu mziki una wigo mpana na tukiongelea hivyo kufanana ni tafsiri ya mashabiki na watu ambao wanaipokea kazi. Kwa sababu tunaongelea kitu ambacho mziki ni biashara, si ndivyo? Biashara pia ni vipaji. So mtu unavyofanya biashara yako lazima uangalie na market yako nini inahitaji kwa wakati huo. Umeona? Kwa kufanana kwao labda nyimbo imefanana sijui na nani au beat imefanana na producer fulani, no. Huo ni mziki ambao upo, ila mtu unapohitaji kufanya kitu kama hicho na wewe ukakifanya na kikawa kizuri, ni hivyo, ila hatujafanya kwa lengo la kumkopi mtu Wala mimi sijafanya kwa lengo la kumkopi mtu. Nafanya vitu vingi, kazi nyingi kali. Nadhani watu wanazifahamu. Yeah.
Gachi B unamfahamu?
Yeah, namfahamu.
Yes. Sasa kwa sababu tulikuwa tunapiga story na Montizzo, akatuambia kwamba mabantu ambao wanafanya kazi na Gachi B huwa wanamtumia saa nyingine hadi text, wanamwambia kwamba bwana wewe dogo acha kupita kwenye njia zetu, sijui brother acha kufanya kitu kama hichi na hichi. Kwa upande wako Gachi B hajawahi kukucheki bana, mdogo wangu vipi, mbona kama sielewielewi?
No, hajawahi kunicheki. Hajawahi kunicheki kwa hicho kitu.
Na wewe unaamini kabisa beat zile ambazo anapita nazo Gachi B sio kama ambazo anapita nazo wewe?
Tofauti, usikii sound bro, tuna tofauti. Gachi B namkubali anafanya vizuri na mimi ninachokifanya ni kizuri. Kuna vitu ile kwamba tunaangalia market, nini kina trend kwa sasa hivi ambapo tukiwapa watu, tukiwafanyia watu, watabeng, wataruka, watapenda. Au ni nini tunahitaji kukifanya. So tumehitaji tufanye kitu ambacho kama tumekifanya, ila hatujalenga kufanana na mtu au kumkopi mtu. Yeah.
Tunaongelea ngoma ya Irudiwe. Irudiwe umeifanya wewe, unaweza ukaiongeleaje? Maana sasa hivi mtaani inafanya vizuri sana.
Ni ngoma kali, mdundo mwenyewe unasikia mle mkali, nimeua. Yeah, wanangu wameua mle, Montizzo, MG Smart, Ability. Yeah, tumemaliza.
Nataka nipate story kwa ufupi sana, hata kama sekunde kadhaa tu hivi, kwamba wakati mnarekodi hiyo ngoma, wasanii wote kwanza walikuwepo studio, na nataka nijue changamoto gani mlikutana nazo wakati mnatengeneza hii ngoma.
Story ya ngoma kwa mimi wasanii ndo wanaijua vizuri, ila na mimi pia naijua kwa sababu ndo nimerekodi kila kitu, nimefanya kila kitu. Hii nyimbo tulianza, nilikuwa na Montizzo na MG Smart. Ndo tulifanya kwanza kuframe beat kila kitu, kurekodi mwanzo. Then baada ya pale tukaona kuna mwana ngoja tumuongeze, ndo tukamcheki mwana tukampanga, akaja akafanya. Yes, Ability. Yeah.
Kwa idea nzima ya ngoma ya Irudiwe ilianza kwako wewe producer au ilianza kwa Montizzo?
Hapo idea ilianza kwangu. No, idea ya wimbo, unajua hapo kuna maswali mawili, idea ya muziki na ya wimbo. Idea ya muziki nilianza nayo mimi, ila idea ya wimbo walikuwa nayo. Yeah, kwa hiyo wenyewe walikuja wananiambia sisi tunataka tufanye kitu fulani, tutaimba hivi. Walikuwa na chorus. Mimi nilivyosikiza chorus yao na mimi nikaona yeah, anaweza nikafanya kitu.
Sasa Jay, unajua mara nyingi maproducer mnavyokuwa mnaleta idea ya mziki kama unavyosema, tunajua kwenye session ya kurekodi ngoma unaweza ukamwambia msanii, bwana, pita hivi, pita hivi, pita hivi, au kumwambia bana, pita kama toa hapa, pita kama mu hapa hivi, au ilikuwaje?
No, siwezi kumwambia Peter kama Mo, kwa nini nifanye hivyo? Niliwaelekeza, yeah, of course kama producer, kwa sababu ndo nakuwa na control kila kitu. Kwa hiyo sehemu napoona kwamba kuna kitu extra kinahitajika, lazima niwaelekeze. Na kitu ambacho surprise, mle pia kuna visauti sauti vyangu. Uwezo kavisikia ila vipo.
Acha basi, tugusie kidogo.
Hawajawaambia. No, siwezi kutry hapa kwa sababu nilitumia muda pia kuvifanya.
Okay.
Vitu fulani hivi. Yeah.
Kwani wakati unatoa ile idea ulikuwa unamwaza nani kichwani?
Kwa upande upi?
Kwa upande wa kutengeneza hiyo beat nzima na melodies zote za nyimbo.
Nilikuwa nawaza sound yangu na pia nilikuwa nawaza wasanii wangu ambao nilikuwa na rekodi nao siku hiyo. Sijawaza mtu wote. Yeah.
Bwana umetisha sana. Unajua Jay amejaribu kidogo kutukataa na washabiki wake hapa hivi watakuwa wameenjoy sana interview yake. Sasa Jay, mimi nataka tuongelee kitu kimoja. Una mashabiki wengi sana na wewe ni mashabiki zako wengi wakubwa najua ni wanamuziki, maanake ndio unaofanya nao kazi, si ndio? Nataka nifahamu kitu kimoja. Nataka nifahamu kitu kimoja kwamba hawa wasanii wanapokuwa wanakuapproach kwenye kufanya ngoma na kufanya kazi kama hivyo, amnaga changamoto au ugumu ugumu fulani ambao wanakuwa wanauleta?
No, hamna ugumu kwa sababu ni vitu ambavyo tunakuwa tunaongea, tunaelewana kwamba mtu anahitaji nini, tunaelewana, tunasikilizana, kama ni malipo mtu anafanya, kama ni biashara endelevu tunaipanga, tunafanya kazi.
Kwa kumalizia, washabiki zako sasa hivi wanakutazama, unaweza kuambia kitu gani? Instagram wapi, ma YouTube huko, kila sehemu.
Yeah, mi kwanza ni waahidi kwamba vitu vizuri vinakuja vingi. Yaani wataenjoy wenyewe, yani sound kali, kila kitu kipya, yani fresh. Yeah.
Ma Instagram huko.
Instagram pote nipo kwenye social zote networks.
Bwana ametisha sana Jaydrama, tulikuwa naye hapa, producer wa ngoma ya Irudiwe. Of course bado tunaendelea kupiga story, sasa hivi tunapiga story na Montizzo. Nilijaribu kumcheki MG Smart, nikamcheki na Jaydrama, maanake hao ndio watu walioshiriki kuweka mkono na wengine kuweka sauti zao kwa ajili ya hii ngoma kuweza kukamilika. Montizzo ngoja nimfuate pia tumalizie naye interview yetu, itakuwa kizazi sana. Stick around.
Yes, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tulikuwa tunapiga story na Jaydrama, producer wa ngoma ya Irudiwe ambayo ameifanya Montizzo. Sasa Montizzo, na nataka sasa tumalizie interview yetu, na moja ya swali ambalo nilikuwa sijakuuliza pale mwanzoni ni kuhusiana na mpunga wa hiyo ngoma yako.
Yo.
Tunaona pale YouTube ngoma yako imepostiwa kwenye YouTube channel ya Ability. Hiyo imekaaje?
Mwanangu nafikiri ni makubaliano kati yetu sisi watatu, kwa sababu si wapambanaji ujue. Kwa hiyo tulikubaliana tukasema da, hebu tufanye kitu ambacho kitaleta kitu, unajua. Mimi mwanangu akaunti ya YouTube ninayo. Lakini ilikuwa haijatengenezewa mazingira ambayo ukiweka ngoma watu wanasema yes. Elewa? Ndio maana tukasema da, tukakubaliana tuna usability na nini. Akasema mwanangu tu brace hichi kitu kikae humu. Ne, sisi kwenye yes huwa tunaweka yes. Kwenye no tunasema no.
Na hamna shida yoyote ambayo ipo hapo katikati kati yako wewe na ambao umekupostia hiyo ngoma kwenye YouTube?
Da. Shida siwezi nikazisema. Unajua? Na siwezi nikasema kwamba kuna shida. Unajua binadamu sisi huwa tuna moyo fulani. Hata mtu kama anakunja hizi kukuonesha. Ila hiyo track paka iko YouTube pale sijaona yani kwamba eti kuna kinyongo, si kuna nini, kuna shida. Hapana. Acha ikae pale pale bro.
Bwana, asante sana Montizzo kwa time yako. Tumepiga story nyingi sana na nahisi washabiki wako watakuwa wamekipata kile kitu ambacho ulitamani wewe waweze wakakipate. Sasa kwa kumalizia, waambie washabiki zako kama kuna project zingine ambazo zinakuja au kuna kitu chochote ambacho naweza kushare nao.
Vitu vipo. Vitu vipo na wasubiri kazi nzuri. Unajua kwa Jaydrama tunafanya vitu. Hatufanyi fanyi.
Bwana, Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama BUBOrankTV. Usisahau kusubscribe our YouTube channel pia pale. Tunapatikana kama BUBOrankTV. Drop comment zako pale pia, utakuwa unatisha sana kizazi. Behind the camera ni director JP kutoka Creative Pixel Production. Unaweza ukawafollow pia Instagram pale, wanapatikana kama creativepixel.cp. Watakuwa umetisha sana kizazi. Bwana, stick around. Next time tutakutana kwenye B-Trending ya kipindi kingine. Peace out.